Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fayvanny. Tuko hapa na mwanadada Fahyma Fayvanny. Fahyma bwana, hapa naona ameweza kushambuliwa sana baada ya kujiita Barbie. Unaona bwana, ameweza kushambuliwa sana baada ya kujiita Barbie. Watu wanasema kwamba Barbie sio mfupi kiasi hicho. Barbie sio mfupi kiasi hicho. Anasema Barbie ni mwanamke fulani hivi ambaye Barbie girl ni mwanamke fulani ambaye wanasema hapa ni mtu ambaye anavaa vitu vya gharama, mrefu, anavaa vitu vya gharama, anatumia vitu vya gharama kuanzia pochi, gari, nywele zake, kila kitu. Anakuambia pia nywele zake ni za nini? Za gold. Zimetiririka mpaka chini alafu ziko safi. Lakini pia sio hivyo tu. Wanasema kwamba anaishi maisha fulani hivi luxury sana. Kuanzia nyumba ambayo anakaa, vitu vyake kama nilivyokuambia, gharama kubwa na nini, alafu OG. Lakini pia anavaa sana nguo za rangi ya pink. Unaona bwana. Kwa hiyo watu wanasema kwamba sasa hivi mtu yoyote tu akivaa pink basi yeye ni Barbie. Ana hili jina bwana, wanapenda sana kujiita Fahyma pamoja na Paula. Kwa hiyo hapa Fahyma naona wameweza kumkataa kweli baada ya kupost hapo picha na kuwa ameandika yeye ni Barbie girl. Yakaja akasema kwani hizo sifa na vigezo vya kuwa Barbie girl ni vipi jamani? Yakaja akasema kwa kweli hata mimi ndo nataka. Kwa sababu kwamba ukivaa pink wewe ni Barbie. Akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba ukiwa na hasira huwezi kumuelewa. Kwa sababu kwamba ukishazaliwa mwezi Julai tu wewe ni Barbie. Akasema mwingine pia akaja akasema kwamba Barbie sio wafupi alafu hawana nywele kama hizo. Yakaja akasema kwa taarifa yako Barbie ni mtoto sasa, kwamba Barbie ni mtoto. Sasa watoto aga ni warefu jamani. Anasema warefu ni wababa wa. Anasema kwamba wafupi ndo mababi. Mwingine pia akaja akasema jamani huyu amenichekesha tu, warefu ndo kwamba warefu ni wababa, wafupi ni mababi. Yakaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba nilivyokuja uliniita shrine wewe, punguza uchawi hauna faida. Okay sawa. Kwa sababu kwamba babi ana nywele ndefu zipo relaxed na za gold. Haya wewe vipi na wigi lako hilo kama la Anna Makinda? Anasema ifike mahali, anasema mumheshimu babi jamani. Yakaja mwingine akasema kwamba kajitahidi, trying is the best way. Mwingine pia akaja akasema kwamba unajua Africa ni babi wewe. Anasema sio lazima relaxed hair. Mwingine pia akaja akasema kila mtu babi, he? Wengine wamekomaa, wengine wanene, wengine wafupi, wengine sugunyo. Mwingine akaja akasema kwamba mpaka waseme puu. Anasema msumari na ni ule ule. Akaja akasema kwamba Tanzania ni sweetheart. Anasema nakupenda sana mke wa Rayvanny. Unaona bwana. Akaja akasema Tanzania ni sweetheart ni mmoja tu bwana. Toa uchafu huu kwenye sweetheart. Akaja akasema kama ni Wema Sepetu nope. Anasema huyu alishazeka. I love Fahyma na hakuna uchafu unatoa huku. Anasema wacha nichafue. Yakaja akasema kwamba jamani mababi, anasema mtakuwa ni wengi sasa. Yakaja akasema imetosha jamani. Kwa sababu kwamba hata wewe ni babi ni vile tu ushamba umekuzidi. Yakaja akasema kwamba haya sasa wenye nongwa karibuni mtoe ya moyoni. Mwingine pia akaja akasema kwamba babi, anasema kwamba ametosha sasa jamani. Kwa sababu kwamba babi ni mmoja tu Fahyma. Kwa sababu kwamba kwani wewe ni Minaji au ni ndugu yake, maana kaa mnafanana mpaka sana. Akaja akasema kwamba hivi kweli Vanny Boy anakula hii pisi peke yake jamani, sidhani. Akaja akasema kwamba unasemaje huyo? Akaja akasema kwamba hiyo nyimbo nimeipenda, kuna wimbo hapo unapigwa. Mwingine pia akaja akasema the queen herself. Akaja akasema kwamba ni wewe umekuwa na wewe umekuwa babi tayari. Akaja akasema pisi za Tanga ni moto. Yakaja akasema kwamba we need new picture. Yakaja akasema bora hata Tanzania umeonekana. Yakaja mwingine pia akasema kwamba kama una tatizo la chunusi sugu, una rangi nyingi, mchanganyiko mwilini mwako, una madoa mabaka meusi, umeungua na cream kali, tafadhali hebu tuone sisi bwana, tutakusaidia. Okay, sawa.
Mwingine pia akaja akasema kwamba kama uko single usiangalie star. Mwingine pia akaja akasema very very nice, kwa sababu kwamba Fahyma you're so beautiful and nimetokea kukupenda sana. Akaja akasema kwamba dada mwenye shape 50. Huyu akaja akasema beautiful baby doll. Mwingine pia akaja akasema only baby, kwa sababu kwamba babi kitu gani ushazeeka wewe, waachie kina Paula bwana. So huyu hapa anamwambia babi kitu gani? Ushazeeka wewe. Hayo mambo ya babi na nini waachie kina Paula. Ndo wanayaweza. Wewe tulia nyumbani ulee watoto wako, ushazeeka. Jamani. Lakini Fahyma na Paula wana umri kama sawa hivi. Fahyma ndo hivyo anakamilisha miaka 20 na amekamilisha miaka 22, lakini Fahyma ana miaka kama 25. Kwa hiyo ni the same same, miaka 25, miaka 24 hivi. Japokuwa Fahyma ndo hivyo, yes, si mtu wa kuweka hadharani miaka yake, lakini nadhani ni the same same. Wako kama sawa sawa fulani hivi. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba chitoto chizuri. Huyo akaja akasema kwamba anatafuta mwanaume wa friend with benefits, tuwe tunafanya mapenzi tukihitajiana. Gusa linki kwenye bio. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mwanamke wako anapenda staili gani? Wapi anapenda? Jamani, mapenzi haya. Mwingine pia akaja akasema babi, mnatuchosha jau sasa jamani, kwa sababu kwamba kipenzi changu cha Watanzania, kwa sababu kwamba Fahyma nakupenda sana, mimi niko fansi wako, naishi Burundi, nimekuwa naomba msaada, nimekuandikia DM please, naomba nijibu, niko chini ya miguu yako. So ya baadhi ya comment za watu, una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.